Raila Odinga 202 alisababisha hasara, UhuruKenyatta akashindwa. 2013 alishindana na UhuruKenyatta akasema, in fact I remember akisema UhuruKenyatta akiamka asubuhi ni bangi, akiamka jioni ni pombe. He was the one who said it in 2013. Akapiga UhuruKenyatta namna hiyo. From 2013 to 2017 akapiga UhuruKenyatta na familia yake. In fact he said his family imeiba pesa yote ya Ministry of Health, wapi magazeti all through. 2017 akapigana na yeye. 2017 second election akasusia. After that akajitangaza president. Yani something that it has never happened in other democracy in the world. Baada ya hiyo anatembea free, anakuja kukaa na president, anajiita hata ana joke around, anasema mimi naitwa mimi nikakuwa people's president, ule akakuwa president ya Kenya, and he is facing no consequences. The question I ask you, Uhuru Muigai Kenyatta, ni nini hata kama ni BBI alone, ni nini WilliamRuto amekufanyia mpaka unamdhulumu, unamfanya kama takataka, na ni mtu ametumia all the energy to support you? Tell us that one thing. Tell us that one thing. As the people of Kenya tutakuja kulipa. Kama WilliamRuto alikunyang'anya kitu utuambie. Kama kile WilliamRuto alikunyang'anya mtu utuambie. We will pay back. Because you are telling the world, which is a paradox. You are telling the world, oh, BBI was to bring people together. We believe in bringing Kenyans together. But how are you able to spend 4 years una arrest watu wakirelate na deputy president? Unakataza yeye kufanya kazi yote. Tell us one assignment, one assignment yenye ulimpatia WilliamRuto na akakataa kwenda kufanya. Jameni, tusidanganyane. People, leaders have suffered. People have been punished. Community projects have been removed because of fighting one individual. But you know what I want to tell you, Your Excellency, the Deputy President? Hata we relax tu hivyo. It's painful, but relax.